Ah, Dr. Kisimpo.
Salama kijana wangu.
Leo
Najua mimi nakwambia darasa ulikuwa kujifunza. Basi utajifunza.
Ndio, vingi nataka nijifunze.
Na mimi siwezi kukunyima darasa. Ulikuwa unasemaje kijana wangu leo? Eh?
Leo nimekuja kujua bana.
Ulikuwa unataka kujua kitu kingine?
Eh, nataka kujua na kutaka kujifunza.
Basi mimi siwezi nikakunyima, sawa? Unajua tulivyokaa China kijana wangu Omi, tumekaa kwa muda mrefu sana, tumejifunza vitu vingi sana na Wachina, na nilikuwa najaribu kutafakari vitu vingi sana vinavyotokea nchini. Umeona? Nikabidi nikawauliza Wachina, nikawauliza kwamba jamani, mbona kuna kitu kimoja ambacho kinanichanganya sana mimi, kinanichanganya sana. Nikawaambia, wakaniuliza ni kitu gani? Nikawaambia kwamba nchini kwetu kuna mabubu wengi, umeona? Na mimi nataka tuondoe mabubu nani Tanzania. Tanzania sitaki wawepo mabubu. Wakaniambia mbona ile swala jepesi sana, umeona? Kwa hiyo katika tafiti yetu tulikaa kama miezi 3 hivi tukafanya tafiti zetu, umeona? Waliofanya tafiti, tuliingia porini kufanya tafiti, tukagundua kwamba juisi ya kasuku, yani anapopatikana kasuku, amini sio juisi, maana kwamba supu ya kasuku, anapokuwa yule mama mjamzito ana mimba, akipata tu mimba, anatakiwa aanze kunywa ile juisi ya kasuku, bwana Omi, umeona? Awe anakunywa bakuli moja ya mchana, bakuli moja asubuhi, moja nyingine mchana, nyingine usiku.
Naam.
Anapomaliza katika miezi yake 3 akinywa hiyo supu ya kasuku, yani mtoto atakapozaliwa tu, kitu cha kwanza yule mtoto hata aling'aa ng'aa alii tena, anamwambia mama nataka nyonyo, mama nataka nyonyo. Yani moja kwa moja mtoto anaongea. Hiyo ni supu ya kasuku, lakini na sio mimi, hii tumesomea China huko.
Ah, nashukuru dokta wangu.
Nadhani umenielewa hapo.
Nimekuelewa, nashukuru sana kwa kunipa material.
Yeah.
Asante dokta wangu.
Ah, nashukuru sana.
Ah, nenda siku nyingine.
Karibu tena.
Eh, asante asante asante.
Haya.